Karibu tena kwenye Ulimwengu wa Adventure. Leo nimekuleta maeneo fulani amazing. Ni maeneo fulani yana baridi kali, yana sifa nzuri ya kuwa na uoto asili mzuri, ila kwa leo tuko katika upande wa baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira na kwenye jamii, hususan katika upande wa malazi na sehemu za makazi. Na nimekuleta ili uweze kuona kwamba sio mijini tu, hata huku si tulipo pia tuna nyumba zetu za ghorofa, na nyumba zetu pia ni bora na ni imara na tunaweza tukakaa nazo muda mrefu sana. Na hii ni nyumba ambayo unaweza ukaiona ni ghorofa ambayo ina first floor, upande wa chini na upande wa juu. Na kwa nje unavyoweza ukaona ndani ni tope. Kwa nje tumejaribu kuitia nakshi na nini nayo ipendeze, fanane kama zile ghorofa za kisasa. Madirisha yetu ni ya wastani kutokana na upande huu ni upande wa baridi na ni sehemu na ni ukanda ambao baridi kali sana. Kwa hiyo ni madirisha tu kwa ajili ya kupitisha hewa ndogo na nini, hatutaji madirisha makubwa sana. Twende ndani nikuonyeshe uweze kupata uhalisia zaidi kwamba nikisema ni ghorofa basi ni ghorofa kweli. Mambo zenu, hata kumkaribisha mgeni. Karibuni sana. Unaweza ukaona chini ni ground floor, jinsi kulivyokaa kuko fresh, kuko safi, kuna vyumba na nini, mtu anaweza akaingia na nini. Hapa kuna ngazi ya kupandia kwenda upande wa juu ambako ndo tunaenda zetu ghorofani kupumzika. Yeah. Karibu ghorofani. Amini usiamini, sisi tuko ghorofani tayari. Juu unavyoweza kuona kwamba kuna mbao fulani ni imara nzito ambazo zinatumika kama floor na ni ngumu sana, kama unavyoweza kuona ni na uzito wa kilo kama 89 hivi, alafu bado zinaweza zikanihimili na naweza nikatamba nikatembea nikafanya nini. Na huku unavyoweza kuona ni vyumba vya malazi ambako watu wanapumzika. Twende nikuonyeshe pia sasa upande wa ndani ili uamini ninachokiongea, usadiki maneno ninayoyasema kwamba huku watu wanalala na wanafanya shughuli nyingine nyingi. Hii ni nyumba ya kulala wageni pia. Kama umefika maeneo haya na huna sehemu ya kwenda kulala, sehemu za kulala wageni zinapatikana na ni ghorofa pia. So karibu nikuonyeshe. Huku ni upande wa ndani, kitanda hichi kama kawaida unalala, na floor ndo hii hapa ambayo ni imara, kwa hiyo usihofie kudondoka. Usiku unaweza ukalala ukaota ukagaragara, lakini bado utakuwa salama, hautaweza kudondoka. Ni nyumba ambayo ni imara sana, amini ninayokuambia. Naamini hichi kwa sababu ghorofa hizi zipo maeneo haya ni chache, kwa hiyo mwenye uwezo ndo anaweza kumiliki ghorofa hizi. Kwa huku inaonekana kwamba watu wenye uwezo ndo wanamiliki hizi ghorofa. Ungana nami nikuonyeshe mengi zaidi. Vyumba vingine siwezi kuingia kwa sababu bado naamini kuna watu hapo hawajatoka, kwani nyumba kama nilivyokuambia mwanzo ni nyumba ya kulala wageni. Nimekuonyesha hichi tu kama sample ujue kwamba mambo ndo hayo kwenye Ulimwengu wa Adventure. Nitakujuza usiyoyajua, nitakuonyesha ambao hujawahi kuyaona ili uweze kusadiki ninachokiongea na uweze kuamini kwamba nchini mwako kuna mambo mengi mazuri ambayo hukuwahi kufikiri kama yapo. Na huu ndo upande wa chini wa floor ya juu kama unavyoweza kuona, japo mwanga ni hafifu kidogo, lakini kutengenezwa kwa upande wa chini kwa ajili ya kuweka uimara wa floor hii ya juu. Yeah, it's something amazing. Hichi ni chumba cha chini kama unavyoweza kuona, bado kipo kwenye ujenzi, na nimejaribu tu kutaka kuonyesha kwamba floor ya juu imetengenezwa vipi. Unaona connections za umeme ziko pale, bado ziko connected na nini. Wow. Ni standard moja nzuri sana ya maisha ya watu wa huku, na hii ni kwa mtu mwenye uwezo pekee ndo anaweza kumiliki jengo kama hili. Tuko juu ya ghorofa bana, amini usiamini, si tuko juu ya ghorofa hapa. Kwa kidogo naona kama giza hivi. Upande wa ndani Bana, hizi teknolojia. Wewe umezaliwa umeikuta hii? Eh?
Kama huamini sasa, leo nimekuleta uamini. Sidhani kwamba ni kwenu tu mjini huko ndo kuna magorofa na nini, hata huku kwetu Lushoto pia ghorofa zinapatikana. Ghorofa zetu pia ni za kisasa kama zenu. Tukiamua kuziwekea nakshi pia tunaweza tukaziwekea nakshi. Tukiamua kuziacha kama zilivyo pia tunaweza tukaziacha kama zilivyo. Hapa nilipo nipo juu kabisa kwenye first floor ya ghorofa hii ambayo ni ghorofa imetengenezwa kwa miti na matope na ni ghorofa imara kabisa, kama ulivyoweza kumsikia kijana pale kwamba amezaliwa ameikuta na yeye mpaka sasa amekuwa na miaka 10, lakini mpaka leo hajawahi kuona imedondoka wala nini. Kwa hiyo ina miaka zaidi ya 10 na iko fresh, iko imara na inatumika kwa kila kitu yani. Na juu pia watu wanaweza wakalala, ila kwa hapa wamefanya sana kama store kwa ajili ya kuhifadhi mali zao na nini upande wa juu. Nadhani tukienda kwa chini kabisa nikakuonyesha, au kwa nje nikakuonyesha taswira sasa ya ghorofa yenyewe inapotizamika au inapoonekana. Hapa naposhuka ni kwamba hizi ndo ngazi za kupandia kutoka kwenda upande wa juu wa ghorofa hii.
Tena nikakuonyesha upande wa nje ambako ndo
Jengo lenyewe unaweza ukaliona vizuri zaidi.
Jengo lenyewe ni hili hapa. Kule kwa ndani, hapa nje. Upande wa juu ghorofa umetenganishwa katikati na mbao ambazo mbao zenyewe ni imara sana, ambazo unaweza ukaweka kitanda ukalala au ukafanya kazi zako nyingine nyingi tu na isiweze kudondoka. Upande wa chini pia ni sehemu ambazo zinatumika kwa malazi na kazi nyingine. Jifunze kupitia mimi, nimekuleta tu Lushoto na haya ni baadhi ya mambo yanapatikana Lushoto, vitu fulani vizuri amazing. Ya kwa pembeni pale kuna ghorofa ya kisasa na hapa pia tuna ghorofa ya kisasa. Kichobakia tu ni ufundi wetu sisi namna gani tunaitia nakshi na iweze kufanana kama ile pale. Karibu sana kwenye Ulimwengu wa Adventure.